Mengi sana yanaendelea upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo moja ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na jinsi ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wana kampeni yao ya kwenda kuzindua jezi huko Mikumi. Ubunifu unaendelea kufanyika kwa upande wao mara baada ya msimu uliopita kuweza kuzizindua jezi wakiwa mlima Kilimanjaro, lakini sasa hivi wameamua kutengeneza ubunifu mwingine zaidi, wataenda kuzindua huko Morogoro katika mbuga za Mikumi. Hiyo ndo taarifa kuhusiana na Simba, hivyo ni swala la kusubiri kuona jezi ambazo zitaenda kupatikana. Lakini kubwa jingine zaidi ambalo limetake over ni kuhusiana na mkandaji Kibu Denis ambaye taarifa zake zimekuwa zikija kwa utofauti tofauti, lakini pia aliweza kuzungumza meneja wake Carlos na akadai kwamba Kibu Denis yuko Ulaya na wekundu wa Msimbazi Simba hawadai chochote Kibu Denis kwa sababu walikwisha kulipa stahiki zake zote ambazo alikuwa anastahili kuweza kuzipata katika mkataba. Lakini taarifa ambayo leo ilisambaa mchana tena ni kuhusiana na Kibu Denis kuweza kuwepo Tanzania na kuweza kuondoka leo hii akitimkia Norway, kwa kitu ambacho kimeonyesha mambo amekuwa mengi zaidi. Wekundu wa Msimbazi Simba wao binafsi wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na sakata la Kibu Denis, maana bado walikuwa hawajaweka taarifa kwa umma zaidi ya afisa habari kuweza kuzungumza. Wekundu wa Msimbazi Simba wameandika kwamba klabu ya Simba ina utaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, club itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa. Taarifa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club Julai 23, 2024. Hiyo ndo taarifa kwa umma ambayo imetoka kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo kwa mambo mengi yakizungumzwa kuhusiana na sakata hili la Kibu Denis, lakini wameweka wazi kuhusiana na kwenda kumchukulia hatua za kinidhamu kwa sababu wao kama Simba wanamtambua kama mchezaji wao ambaye amesaini mkataba hadi 2026 na zaidi kubwa wamekwisha kumlipa stahiki zake zote ambazo zinahitajika kwa mujibu wa mkataba ambao ameingia nao ndani ya miaka miwili. Hivyo bado ni kizungumkuti kuhusiana na Kibu Denis. Nini hasa kimemkumba Kibu Denis? Nini hasa kimetokea kwa upande wake? Lakini jambo jingine ambalo ni taarifa kutoka Msimbazi, inaweza kuwa ni jambo au taarifa ni mbaya, ni kuhusiana na golikipa Ayoub Lakred ambao taarifa zinadai kwamba hayuko sawa huko Ismailia Misri. Tunajua tayari alikwisha kujiunga na kikosi, lakini mambo yapo tofauti kwa upande wake, kwa taarifa ndizo ambavyo zinavyodai. Hivyo tunasubiri pia tuone Simba kama watazungumza chochote kuhusiana na hili. Tunajua kwa sasa hivi kule wako Hussein Abeli pamoja na golikipa mwingine ambaye amedaka hapo jana katika mchezo wa kirafiki Ali Salim. Hivyo tunasubiri kuona. Tunajua Manula bado swala lake halijajulikana, atajiunga na Simba au itakuwaje, bado ni kizungumkuti. Hivyo tunasubiri pia kuona nini kitatokea kwa upande huo. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na vingi vinavyoendelea mitaa ya Msimbazi, utatujuza. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.